E bana, ukiwa kijijini unaweza ukajiandaa vizuri ukaoga, ukavaa vizuri, lakini ndugu yangu ukashindwa kwenda mjini vile vile, ukaendelea kubaki kuwa kijijini. Sasa hii inamaanisha nini? Hakikisha unabaki nasi, hakikisha una subscribe chaneli yetu ili wa kwanza pia kupata taarifa zetu za kimichezo ambazo tunakuwa tunajuzana hapa vizuri kabisa. Mimi ni Eric Keman, referee mwenye beji ya FIFA. Bana, hapa namaanisha wananchi Young Africans, namna ambavyo walikuwa na mikakati, mipango ni mingi sana. Ilikuwa ni kwenda kwenye hatua ya robo fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Bana, Young Africans wamefanya kila kitu, lakini mambo yakabuma, mambo yakawa ni magumu zaidi na hatimaye wakashindwa kwenda kwenye hatua ya robo fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans bana wamefanya kila kitu katika mchezo huu ndani ya dakika 90. Mipango ilikuwa ni mingi sana nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja na wakafanikiwa kuweza kuibuka na ushindi ambao walikuwa na uhitaji, lakini kama walifanikiwa hapa kwa asilimia kubwa kwenye dimba la New Amaan Zanzibari, Young Africans bana wamefeli pale Misri pale Al Ahly alipokuwa anakipiga dhidi ya FAR Rabat. Pengine ile mechi na yenyewe pia ilikuwa ni muhimu kwa upande wa wananchi Young Africans kuivalia mzuka zaidi kuhakikisha kwamba timu ya Al Ahly inapata matokeo dhidi ya FAR Rabat ili wao waweze kwenda kwenye hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapa ilikuwa ni tuki waki. Yes, tuki imefanikiwa lakini waki ndugu yangu imekataa, pamoja na kuvaa na jezi nyeusi, lakini wapi matokeo akapata, lakini kufuzu kwenda robo fainali ngoma imeshindikana vizuri kabisa, imeshindikana na timu ya Young Africans wameshindwa kwenda kwenye hatua ya robo fainali. Jambo kubwa kabisa ni kuhusiana na pia na namna ambavyo Ally Kamwe anapitia kwenye nyakati ngumu, kauli ambazo alikuwa anazizungumza kabla ya mchezo na mara baada ya mechi kumalizika, basi unyonge pia ukaanza kutawala kwa ukubwa zaidi. Sasa tusubiri kuweza kuona namna ambavyo Young Africans watakavyorejea kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa kishindo, kutokana na namna ambavyo malengo yao ilikuwa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na tayari wamefikia tamati, wameluzi, wanapaswa kujipanga kwenye ligi kuu Tanzania bara. Young Africans wana timu ambayo ni nzuri kweli kweli. Unachelewa kufikiria ni kwamba kwa nini Young Africans wanakosa consistency ya kwenda kwenye hatua ya robo fainali ya hii michuano mikubwa kabisa. Sasa kwa upande wa Young Africans, kikosi namna ambavyo kilivyo, aina wachezaji ambao wako kwenye timu, benchi la ufundi, wana kila sababu ya wao kufanikiwa kuenda kwenye hatua ya robo fainali. Sasa ukitazama kuona kwamba ni kitu gani kinakwamisha, ukioni manake timu wapo nayo. Mbona Simba amekuwa na consistency kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika? Tumekuwa tukimwona akifika mara kwa mara kwenye hatua ya robo fainali, japokuwa msimu huu mambo yamekwenda kombo kwa upande wao, lakini ukiangalia ni wao wenyewe tu walishindwa kuchanga karata zao vizuri, lakini miaka hii nyingine ya nyuma yote wamefanikiwa vizuri kwenye michuano ya CAF. Labda pengine tusubiri kuweza kuona Young Africans hichi ambacho kilichotokea kwa msimu huu, labda wanaweza wakajifunza na msimu ujao yasije yakajitokeza tena. Bana, hakikisha unaendelea kubaki nasi, hakikisha pia unaendelea kuenjoy taarifa za kimichezo bana. Pamoja na kuvaa jezi nyeusi, lakini mambo bado yakawa ni magumu, labda pengine wangewavalisha pia Al Ahly jezi nyeusi, labda mambo angeenda super. Bye bye, shukrani sana.